Mimi naitwa Emmanuel, natokea Zara Tours. Kamishna, kama unavyosema mwenyekiti wetu amesema kila kitu na tunampongeza sana mwenyekiti, na ndio maana kila ukitaka kustaafu tunakurudisha kazini. Mheshimiwa Kamishna, mimi kilichonifanya nisimame ni kushukuru, lakini pia nilete salamu kwa Madhara na kusalimu, na namsalimu sana mwenyekiti wetu, ameniambia nikusalimie pia kwamba nashukuru kwa kuwakilisha TATO kwa ujumla. Lakini kingine mwenyekiti alivyosema ni swala la barabara. Yaani nisisitize tu kama alivyosema mwenyekiti wetu kwamba changamoto ni barabara. Inawezekana hata kwa sababu mwenyekiti bado naye ni wapo kwenye top, kwa anaweza kaenda kwa ndege, lakini mwenyekiti nikuhakikishie, hata ukauliza madereva wanaweza kuwa wakuta wengine wanavunjika viuno sababu tu ya barabara. Na kama alivyosema mwenyekiti, inawezekana kuna makampuni mengine au Watanzania ambao wanaanzisha makampuni madogo madogo. Unaweza shangaa gari inaenda kurudi ni matengenezo tu, kwa hata ile faida hawezi kuipata. Mheshimiwa Kamishna, kuna swala la concession fee kama alivyosema mwenyekiti wetu, au kodi mbalimbali, yaani kuwa na mawasiliano ya kikodi ndani ya serikali, sababu ukiangalia pia concession fee ndani ya hifadhi zetu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza kashangaa wawekezaji wadogo ambao wanaanza, inakuwa ni changamoto na wao pia, kama Mheshimiwa Rais alivyosema tuanzishe accommodation nyingi, kwa inakuwa ni ngumu pia Mtanzania wa kawaida kuingia ndani ya hifadhi kwa sababu ya kulipa pango la wanaita pango ndani ya hifadhi. Lakini kingine ambacho tukiangalia kama Watanzania tunazo jirani zetu Kenya. Majirani wanachofanya sasa hivi, kwa sababu umeona Tanzania baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza utalii, wana mbinu nyingi sasa hivi wanavyofanya wao ndani ya nje ya mipaka. Mwenyekiti anaweza akawa anajua zaidi kwamba wao wamekuwa na customer care hali ya juu, kwamba wale wawakilishi tuseme wa hifadhi au popote pale, kama alivyosema mwenyekiti kwamba inaweza kuwa kuna ile harassment ndani ya hifadhi zetu au ndani ya serikali, kwamba Watanzania ambao ni wawakilishi wetu ndani ya serikali basi wawe na customer care. Yaani swala la utalii tuchukulie kama ni sehemu ya customer care, ni kitu kikubwa zaidi. La mwisho, kama alivyosema mwenyekiti, sisi Gen Z tunahitaji elimu. Kwa hiyo zile elimu zilizokuwa zinafanyika tangu mwanzo mpaka sasa hivi, naomba kama alisema mama yetu aifufue. Lakini mwenyekiti alivyosema, ulituambia kwamba kamishna unaweza kuanzishia ofisi labda kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kamishna, naomba nimpongeze meneja wetu wa wilaya, amekuwa ni kiunganishi kikubwa sana ndani ya wilaya yetu. Ikikupendeza kama matarajio ya Mheshimiwa Rais yamefanyika na uhakika utafanya, basi nayo ndio meneja atakaanzisha katika eneo hili. Mheshimiwa Kamishna, sio jambo la kawaida. Mtumishi anakuja anakuelekeza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Najua haya yote kwa kupitia meneja wetu wa mkoa. Kwa kweli meneja wa mkoa, big up sana. Umetoa mameneja ambao wamekuwa na elimu zaidi na inaonekana kwamba kuna maelekezo ambayo unawapa zaidi. Juzi tulikuwa tunaambiwa kwenye swala la kwenye hizi nani ya IPTAS. Ilikuwa ni changamoto kidogo kwenye swala la service wanaita dead night levy. Lakini huwezi amini wametupa elimu mpaka sasa hivi tunauelewa zaidi.